My channel. Leo nitaenda kuwaonyesha jinsi gani napaka wanja wa lulu kwa njia rahisi kabisa. Kaa na mimi mwanzo wa vipindi mpaka mwisho. Nitakuwa na wanja huo wa lulu, ni Kiss Beauty ndio ambao nitautumia leo. Nitawaonyesha ndani, hivyo ndio inavyokuwa, inakuwa miwili. Hiyo ni poda. Kuna poda na gel. Sasa mimi naenda kutumia poda, hiyo ni nyeusi, ni rangi nyeusi. Kwa yule atakayependa kutumia nyeusi atatumia nyeusi. Na hicho ndo kipakio chake, kinakuwepo ndani ya package yake, inakuwa viko viwili vipako. Hicho cha kwanza. Alafu kuna wanja mwingine ambao ni wa brown. Wanja wa brown wapo kama unavyoona. Nimeshaanza kuutumia jamani. Huo kama unavyoona hapo, huo ni wanja wa brown. Mimi naenda kutumia wanja brown of course, kwa sababu sipendi kung'aa sana. Wanja naenda kupaka hapa, mtu anaweza kaenda ofisini, akaenda occasion ambazo ni za mchana, hauna shida. Pia kuna conciler, ipo conciler ile girl hii hapo. Kuna ya brown na hiyo nyeupe. Kuna hiyo nyingine conciler, unaweza ukatumia hiyo. Hizi ni aina na kuonyesha tu, unaweza ukazitumia. Kuna hii hapo Kiss Beauty. Mimi naenda kutumia hiyo. Naipenda kwa sababu ina rangi mbalimbali nyingi. Na hicho ndo kipako changu. Mbele kuna kibrush na nyuma kuna hicho ambacho kitanisaidia kupaka foundation nani yangu, conciler yangu. Naanza na wanja wangu wa brown hapo. Nimechukua kipako changu, nimekipata kwenye box, hakina gharama. Naanza kupaka, nachukua hapo, naangalia nyusi yangu vizuri, napaka mstari ambao utakaoenda juu, kwa sababu wanja wangu napenda uende juu kidogo, usilale. Kwa hiyo nitaupandisha juu, alafu nitakatisha kona kidogo. Hivyo hivyo nitachukua kwa ajili ya upande wa pili. Nitakigeuza hicho ili niweze kupaka vizuri kabisa. Hapo naenda kupaka wanja wangu upande wa pili. Naangalia vizuri kwenye kioo nisije nikakosea. Huu ni wanja. Naenda kupaka juu pia. Naenda kupaka juu, naweka kona ile ambayo mimi ninaiona kwangu inafaa kutokana na nyusi zangu. Hivyo nimemaliza hapo. Hiyo ni chape jamani, ngoja nisogee muweze kuniona. Hiyo hapo upande wa pili na wenyewe napaka juu. Naenda kupaka juu vizuri kabisa. Na ujaza wanja wangu. Nitaenda kuujaza ili ukae vizuri. Hivyo ndio jinsi unavyoonekana. Nitaenda kujaza pia upande mwingine. Hii ni simple sana. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kabisa kupaka. Lakini hebu angalia. Ukiamua unaweza jamani. Hapo naenda kupima kabisa engo ya pua yangu. Kama unavyoona hapo ni engo ya pua yangu, na huku pia ni engo inaenda kukaa hapo. Wanja unaenda kukaa hapo. Ukikaa hapo hivi wanja ndio unakuwa una muonekano mzuri, na hata wakati una brush unamalizia finishing, wanja unaonekana vizuri kabisa. Naenda kujaza na mbele. Kuna wengine wanakuwa hawajazi mbele ili isaidie kwamba ile mbele inatakiwa kitu kisiwepo ndio inapendeza, lakini mimi naweka, lakini baadaye nita brush, itaondoka tu, itajicontrol yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukajaza tu mbele wala usihofu. Haya, nachukua kile kibrush changu sasa kama unavyokiona na brush. Naenda kubrush vizuri kabisa.
Mbele ndo una brush sana, usibrush sana nyuma, una brush sana mbele. Nyuma unaweka tu, una brush mbele, una brush engo za mbele kuitafuta ile ambayo hamna kitu. Pia hapo mimi nyusi zangu sijazikata, kwa hiyo nakuwa kama nazirudishia hivi ili ziweze kukaa sawa. Nitabrush sana mbele, lakini nitarudishia nyusi zangu. Hivyo ndio muonekano wangu. Naendelea kubrush. Naenda kutumia hiyo conciler ya Kiss Beauty. Hiyo naipenda kwa sababu ziko aina nyingi ndani. Kwa hiyo nitaenda kutumia hiyo nyeupe hapo juu. Hiyo kama unavyoiona, ndio nitakayoitumia kupaka nyusi zangu kwa chini. Unaweza ukaanza hivyo kama nilivyoanza hapo, ukaanza mwanzo kabisa. Nitaonyesha mara mbili. Hiyo naanza mwanzo kabisa wa nyusi mpaka mwisho wa nyusi. Naipaka. Mimi nimeamua kutumia hii conciler kwa sababu kwanza sitaki kung'aa, kwa sababu nataka niende kazini. Kwa hiyo natumia hii ili nising'ae na isije ikaacha ule weupe. Lakini kwenye sherehe, kwenye nini, unaweza ukatumia zile za kung'aa. Mimi natumia hii na ninaweka kidogo kwa sababu natumia kwa ajili ya matumizi ya mchana na si usiku. Naenda hiyo nyingine unavyoona hapo nimeanza kuipakia kwenye nusu. Kwa hiyo unaweza ukaanza nusu kama nilivyoanza hapo. Ile ya kwanza nilianza mwanzo mpaka mwisho, hii nyingine nimeanza nusu na nimekuja mbele. Na kama hutaki ing'ae kabisa vizuri, unaweza ukatumia nyeusi iliyofifia kidogo kupaka kwa mbele hapo, na kwa nyuma ukapaka hiyo nyeupe. Hiyo inafanya nyusi yako inakaa inatulia na bila yale weupe weupe mwingi kuonekana. Naendelea hapo kuipaka vizuri kabisa. Naendelea kuipaka. Hiyo ni ya chini hapo. Kwa juu nitatumia hiyo iliyofifia kidogo hapo. Ndio nitatumia kupaka hapo juu hapo, nyusi yangu ya juu, upande wa juu napaka. Jamani, msisahau kusubscribe hapo chini, pia mkilike itapendeza. Hapo kama mnavyoona, mimi naendelea kuiblend hiyo conciler yangu. Lengo isambae kote na iwe na rangi moja. Utablend mpaka kuwe na rangi moja. Kama mnavyoona, hivyo ndo jinsi conciler yangu ilivyosambaa na wanja wangu ulivyojichora. Kuchora wanja wa lulu ni rahisi sana, ukifuata na ukizingatia step zangu utafanikiwa. Mpaka kufika hapo, nimefika mwisho wa kipindi changu cha leo. Tutaonana tena kwenye kipindi kijacho ambacho nitaweza kufundisha jinsi gani ya kujipaka simple makeup.
Msisahau kusubscribe hapo chini na kulike. Mpaka wakati mwingine. Bye.